Leo tunakwenda kuangazia moja ya nyaraka ambazo amewahi kuziandika Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuhusiana na ushauri wa pesa, kuhusu kwa waimbaji, kuhusu kwa waombaji na kuhusu kwa wahubiri. Leo hii tutaangazia kipengele kinachowahusu waimbaji. Basi kitabu hiki, bila kupoteza muda, kitabu hiki kinasema moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Kimeandikwa na mchungaji wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Basi tuingie ndani. Leo tutasoma kwenye ile sura ya 18. Sura hii inasema pesa ilivyowaua wahubiri, waimbaji na waombaji waliokuwa wazuri. Tarudia tena. Inasema pesa ilivyowaua wahubiri, waimbaji na waombaji waliokuwa wazuri. Leo hii tutaangazia tu kipengele kidogo cha waimbaji. Basi tuanze na utangulizi. Tafsiri au uelewa mbaya wa nguvu ya pesa, umuhimu wake na mipaka yake, umepelekea wahubiri wengi na waimbaji wengi, hata waombaji wengi kunasa katika mtego wa shetani, na hatimaye wahubiri, waimbaji na waombaji hao kujikuta wakiacha kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu na kufuata matakwa ya watu wanaowahubiria, wanaowaimbia, wanaoombea au wanachoombea. Kwa kujua au kutokujua, wahubiri, waimbaji na waombaji wengi wameendelea kuharibika na kuzaa kizazi kilichoharibika bila wao kujua au kwa makusudi. Ufuatao ni uchambuzi wa makundi hayo yalivyoharibiwa na pesa kwa kujua au kutokujua. Uchambuzi wa makundi hayo matatu. Kundi la kwanza la wahubiri, la pili la waimbaji, la tatu la waombaji. Waliokuwa wazuri, waliokuwa wakiimba, watu tunaguswa mioyo, watu wanabubujika, watu wanajua Mungu yuko, lakini namna gani pesa imewaharibu. Basi tutakwenda kuangazia kipengele A kinasema ni wahubiri. Basi sisi leo tunajikita tu kwenye kipengele B kinachosema jinsi waimbaji walivyokuwa wazuri walivyouawa na pesa. Jinsi waimbaji waliokuwa wazuri walivyouawa na pesa. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, jamii iliyokosa msimamo ni waimbaji, ni ya waimbaji. Jamii iliyokosa msimamo ni waimbaji. Jamii ya viumbe hawa hawana msimamo kwa sababu moja kuu ambayo ni wanapata umaarufu wakiwa hawana mizizi ya kuwashikilia. Wanapata umaarufu wakiwa hawana mzizi, zile ibada za kuwashikilia. Ni kweli unakuta wanaenda kwenye matamasha haya na haya, matamasha haya na yale, lakini wanakuwa ule wokovu au ule mzizi, namna kustahimili, hata kama akikutana na vikwazo, vishawishi, namna gani watasimama, wanakuwa hawana ile mizizi. Tuendelee kuangazia, inasema jamii, tumeshasoma. Jamii ya viumbe hawa hawana msimamo kwa sababu moja kuu ambayo ni wanapata umaarufu wakiwa hawana mizizi ya kuwashikilia. Historia inaonyesha kuwa shetani alikuwa mwimbaji na alipopata umaarufu haraka alianza kutaka kuwa kama Mungu kuliko Mungu mwenyewe. Haya, tuendelee. Yaani ilipofika mahali pa kutambua kuwa kuna Mungu tena zaidi yake, ni kwa sababu hiyo pia viumbe hawa, yaani waimbaji, wamejikuta wakiwalazimisha watu kuwapa kiasi fulani cha fedha au pesa, ndipo watoe kile wanachokiita huduma. Waimbaji wengi sana sana, wengi sana, yaani ukimuita kwamba aje hudumu kwenye tamasha fulani, ni lazima atakwambia toa kiasi fulani cha fedha ndipo nitakuja, toa kiasi fulani ndipo nitakuja, kwa sababu ya kukosa ile mizizi. Na hawajalishi kwamba hili ni tamasha linahusiana na vitu vya kimungu au vya kishetani. Hawajali, wewe tu toa fedha, toa chochote kile. Haya, tuendelee kuangazia hekima za Mbarikiwa. Anasema Ama hutaka kuvaa au kuishi kifahari ili wafanane na umaarufu walionao katika jamii inayowazunguka. Ni kwa sababu hiyo wameisaka pesa kwa njia yoyote. Kikubwa tu waishi sawa na heshima wanayotazamiwa nayo katika jamii. Nyimbo wanazoziita kuwa ni huduma zimegeuzwa kuwa maonyesho, yaani show au burudani ya kuwaburudisha wenye dhambi wanapoendelea na mipango yao ya kuzini au kuiba. Nyimbo zao nyingi zimekuwa tu ni kama show, yaani maonyesho kwamba sasa tunakwenda kwenye tamasha fulani. Sio kwamba watu kupitia wimbo wako au kupitia wimbo huyo mwimbaji basi wapate kujifunza au kububujika kama zamani waimbaji mlivyokuwa mkiimba, walivyokuwa wakiimba, wapate watu kuguswa kupitia lile neno au yale matamshi unayokuwa unatamka, unayokuwa unaimba, lakini imekuwa ni kama show, kama maonyesho kwamba tutakwenda kupiga staili hizi na hizi na hizi na hizi na hizi ili kusudi tu watu waburudike, waendelee kuzini, waendelee kuiba, waendelee kutoa rushwa, ili mradi tu sisi pochi ijae. Na kuna klipu moja ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni ya mwimbaji mmoja anaitwa Christina Shusho akiwa kwenye tamasha fulani. Yeye hajali kwamba hii huduma yangu hapa nilipo inaweza ikaleta madhara gani, au hii huduma yangu inaweza kazongwaje kwenye wokovu. Yuko na mtu fulani wa nyimbo za Bongo Flava, na ukiangalia tu ni kama niko pale kimaonyesho, kama vile ni show. Wacha tuendelee kuangazia kitabu hiki cha Mbarikiwa kinasema nini. Viumbe hawa wamejiingiza kwenye kila aina ya tamasha bila kujali athari ambazo huduma zao zitapata baada ya hapo. Hawajali athari au madhara yatakayotokea baada ya hapo. Na inaendelea kusema, ama wamejikuta wakienda kila wanakoalikwa, hata kama mioyo yao ya ndani inawashuhudia kuwa mahali wanapoenda kuhudumu ni madhabahu ya shetani, hata kama mioyo yao ya ndani, kwa sababu sisi wanadamu tumetoka kwa Mungu, yani kuna ile dhamiri au nia ya ndani, moyo wa ndani unakuwa unakushuhudia kama hili jambo sio baya. Moyo wa ndani unasema hiki unachotaka kufanya au hiki utakachokifanya sio kizuri. Mioyo yao ya ndani kabisa imekuwa ikiwashuhudia kwamba hiki sio mahali, tamasha hili unalokwenda sio jema, lakini tu kwa sababu wapate fedha, wapate kufanya show, wapate kujulikana kwamba wao ni waimbaji wazuri. Tuendelee kusoma hekima za Mbarikiwa kwenye waraka wake huu aliowaandikia watu wote watakaopata neema ya kusoma na kusikiliza. Anasema ama wamejikuta wakienda kila wanakoalikwa, hata kama mioyo yao itawashuhudia kuwa mahali wanapoenda kuhudumu ni madhabahu ya shetani. Wao wanachojali ni watanufaikaje kipesa sasa au baada ya kujitangaza kupitia umati wa madhabahu hiyo. Hii ndiyo sababu iliyopelekea huduma zao kupoteza mvuto wa kiroho hata wa kiroho kiharaka na kujikuta wakilalamika wengine kuwa wanawapiga vita na kumbe wanajipiga vita. Wengi wamekuta sasa ule mvuto kwamba sisi tulikuwa tunatamani kumsikia mwimbaji fulani, mwimbaji fulani kwa jinsi alivyoanza kuimba zile nyimbo zake za mwanzo ukizisikiliza, yani unaweza ukawa unabubujika moyo, lakini sasa hapa alipo mbona ni kama sio sahihi, mbona ni kama anaingia kwenye mazingira ambayo asingetakiwa kuingia. Ndio maana kumepelekea sasa mvuto wa kiroho, mvuto wa kiroho, mvuto wa kiroho, sio mvuto wa kipepo, sio mvuto wa kizinaa, hapana, ule mvuto wa kiroho kwamba mtu huyu atasikiliza huu wimbo atapata kububujika, atapata kubadilika. Umepotea, umepotea. Na ukiangalia yanayoendelea yanatisha watu wa Mungu. Lakini niseme nini? Huu ni waraka ambao ameandika mchungaji wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile kwa waimbaji wote, kwa waombaji wote na kwa wahubiri wengine. Nitawajia tena kwa waraka mwingine ama kwa wakati mwingine tutaangazia kwa habari za waimbaji, za waombaji na wahubiri, kwa namna gani pesa imewaharibu. Mimi ni mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani. Naam, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.